Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika swala zima la kuenzi Uislamu, ambapo Uislamu unahimiza kwamba watu wanatakiwa wajiweke karibu na jamii, hususan viongozi wa dini wakae wayatambue matatizo ya binadamu katika jamii. Katika kuhakikisha swala hilo, Hauza ya Imamu Jafaru Sadiq ambayo inaongozwa na Maulana Sheikh Hemedi Jalala imewaalika wajane katika Masjid Al-Ghadir iliyoko Kigogo Posti jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwapa futari na kufuturu nao pamoja. Swala hili ikiwa ni katika kumuenzi mke wa Bwana Mtume Bibi Khadija radhiallahu anha ambaye amefariki katika siku kama ya leo katika historia ya Kiislamu.
Wajane, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wasalimieni kwa maamkizi na kwa salamu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno mazuri ya kuyasema kuhusiana na wajane katika siku hii ya leo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposema: as-sa'i 'ala al-armalati wal masakin kalmujahidina fi sabilillah wa kalladhi yasumu an-nahar wa yaqumu al-layl. Mtume wa Waislamu ambaye ni mtume wa watu wote. Mtume huyu ana maneno mazito na mazuri anayoyazungumza kuhusiana na mjane. Huenda sababu ya maneno haya mazuri na maneno haya makubwa ya Bwana Mtume ni kwa sababu ya uchungu, bali machungu na hali nzito anayoihisi mama na anayoipata baada ya kuondokewa na mumewe. Mke na mume katika maisha wanatengeneza mtu mmoja, wanatengeneza nafsi moja. Sasa mume anapokosekana ni pengo kubwa na athari kubwa katika moyo. Na ndiyo maana katika maneno haya ya kiongozi huyu mkubwa anasema, yoyote ambaye atafanya bidii kuwaunga mkono wajane, kuwaangalia wajane, kuwapa pole wajane, kushirikiana na wajane, mtu huyo malipo yake mbele za Mwenyezi Mungu ni malipo makubwa mno. Malipo hayo yanalingana sawa siku ya Kiyama na siku ya mwisho ya malipo ya mtu anayeitumikia dini ya Mungu katika nyanja na katika section tofauti.